Kimbia ukeketaji na ndoa za utotoni. Nimetokea katika shirika la Hope for Girls and Men Tanzania. Ilikuwa ni mwaka 2018 nikiwa na miaka 14. Baba yangu alikuwa anataka kunilazimisha nikeketwe ili niolewe nimpe mali. Kwa kweli hilo jambo lilikuwa ni la huzuni kwangu kwa sababu nilikuwa na umri mdogo sana. Mama yangu alikuwa hataki kwamba nikeketwe kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi ni binti mwenye umri mdogo na sijitambui kimaisha na kimaendeleo. Kwa kuwa baba alikuwa anataka nikeketwe, nilikuwa nishapata elimu na mafunzo katika shule ya sekondari Inchugu. Baada ya hapo, nilichukua uamuzi wa kutoroka kutoka nyumbani. Sikujua pa kwenda na wala pa kuelekea. Nilikuwa nimesimama barabarani, mama mmoja akatokea, ni jirani yetu, akasema, binti, una shida gani? Nikamwambia kwamba kwa kweli mama, nina huzuni sana moyoni kwa sababu baba anataka nikeketwe niolewe ili nimpe mali. Baada ya hapo akanipeleka mpaka kwake, akaniambia kwamba nirudishe nyumbani. Nikamwambia siwezi rudi nyumbani kwa sababu najua kitakachotokea nyumbani itakuwa ni jambo baya ambalo litapelekea familia jambo kubwa sana. Baada ya hapo alikuwa ni mwanashirika wa Hope for Girls and Men Tanzania. Aliwapigia simu, wakaja makamanda, wakaja wakanichukua kwa huyo mama, wakanileta katika shirika la Hope for Girls and Men Tanzania. Baada ya hapo nilikuwa nimemaliza masomo ya kidato cha 4. Walichukua uamuzi wa kuniendeleza masomo ya hotel management, na sasa nimesoma, nimemaliza masomo ya hotel management. Nipo nimemaliza field na kwa sasa nipo nasubiri kazi. Natarajia kazi kuanza mwezi wa 5. Asanteni.
Vigelo.